Anderson tulipatana kwa comment section. Kuna video ingine ulipost hapo, nika comment I'm interested. Hapo ndio tulipatana.
Facebook ama TikTok?
Facebook.
Facebook. Mrembo anasema ukweli ama?
Mrembo anasema ukweli. Yeah. Mi mwenzangu Beatrice nimempenda, nimemchagua kwa wanawake wote. Hiyo ndio nimechagua. Yeah.
Anderson ako sawa, ni mtu nampenda sana. Juu ni God fearing, mtu caring. Hiyo one week nimeshajua.
Hata kwa kanisa tushaenda tukaona pastor wangu.
Yeah, nilienda jana tu time tulienda church, nikapitia kwake.
Beatrice, mi nakupenda, nimekuchagua kwa wanawake wote. Sija kupenda kwa mwili, nimekupenda kwa tabia. Sawa. Yeah.
Mungu kanipa wewe kama zawadi. Say what you wanna say to me now. I wanna wake.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, maze nilikuwa hapa na jamaa wangu wa Power, alikuja show yetu ilikuwa I think last Sunday tukashoot video, but before to post video jamaa akaniambia maze amepata mtu kwa show na badala ya kupost hiyo video wakuje waweke mambo public, na tukasema wakuje, why not? Tulikuwa tupost video yake, lakini venye alituambia amepata mrembo, tukaamua wakuje show ndio tuhakikishe kweli amepata mali safi ama amepata mrembo ama ni aje. Bila kupoteza time, director zumua bwana. Ehe, ni aje bazu?
Ah, poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ni Anderson Okumu Orinda.
Unaitwa Anderson Okumu. So Anderson, nyumbani ushagoni wapi?
Nyumbani ushago ni Western.
Wewe ni msee wa Western Busia. Ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Hapa Nairobi nakaa Kiambiu.
Place ya Kiambio. Kiambio iko Nairobi ama Kiambu?
Kiambu iko Nairobi.
Oh, iko Nairobi. Juu unajua nimeona Kiambu na Kiambio. Oh, Kiambio, si ndio?
Kiambio. Ah, iko Nairobi.
Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 34.
Uko na 34 years. Ehe. Sasa bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nimekuwa single, nikaona ni inbox ili niweze kupata mrembo. Yeah.
Ehe. Sasa guys, tulikuwa hapa na Anderson tukashoot video. Sasa venye tulishoot video tulikuwa ipostiwe, I think ilikuwa last week, kitu Wednesday hapo. Jamaa akanipigia simu akaniambia ni aje hiyo video tulishoot usipost because tulikuwa tupost apate mtu, na akatuambia usipost amepata mrembo. So bro, ulipata mrembo?
Nishapata mrembo.
Ehe, ako wapi?
Niko naye hapa.
Ako naye hapa, si ndio? Bila kupoteza time, wacha tulete hata mrembo bana. Karibu karibu karibu. Ehe, sasa bro, utasonga hapa na mrembo utasonga venye penye niseme bwana, si ndio?
Ha.
Eh? Ndio usonge penye habi amekuwa, si ndio?
Ha.
Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Unaitwa Beatrice. Beatrice, umetoka wapi?
Natoka Homa Bay.
Umetoka Homa Bay. Ini Jaluo?
Yeah.
Ehe, enang'o?
Ber.
Ehe, an Jaluo. An ja Kisumu.
Sawa.
Nakuanga Mjaluo bana. Watu wanasema hapo Sentava ni Mluya. So Beatrice, uko na miaka ngapi?
Niko na 28.
Uko na 28 years. Ehe. Beatrice, by the way pia ulikuwa umenitext, ndio?
Yeah, nilikutext. Juu niko single. Nataka mtu.
Nataka mtu. Ulinitexting then after kwa hiyo wiki tu yenye niliposti, siku hata nimeposti video ya jamaa wangu hapo wa Power, akanitumia picha, meenda mpaka photoshoot.
Yeah, tulienda.
Mliendanga mkapiga mapicha. Sasa nataka wewe utupeleke kwa mtaratara, kulienda aje ndo mkapatana na Anderson?
Yeah, Anderson tulipatana kwa comment section. Kuna video ingine ulipost hapo, nika comment I'm interested. Hapo ndio tulipatana.
Ehe, kuna video nilicomment, nilipost kwa show yetu Facebook ama TikTok?
Facebook.
Facebook. Venye nilipost video ukaenda hapo comment section ukaandika you are interested.
Yeah.
Alafu jamaa wangu wa Power pia akachangamka.
Yeah, alichangamka.
After kuchangamka mkaplan mkameet.
Tukameet.
Haya, alikuambia tuko na video yake?
Yeah, aliniambia baadaye.
Ehe, aliniambia alikuambia baadaye tuko na video yake. Tulikuwa tunashoot. Hata hatukuwa tumepost. By the way, director, ako ka video tutaweka tu hapo katikati ndio watu waone kenye tunaongelea ni gani. Tukaweka tu hapo katikati tu kidogo kidogo, si ndio?
Yeah.
Ehe. So bro, mrembo anasema ukweli ama?
Mrembo anasema ukweli. Yeah.
Ehe. Haya, wewe tuambie ilikuwa aje?
Okay, mi kwa vile nilikuwa single nikakuja nikakwambia nataka mke mwenye atanitunza, mwenye atanilinda. So wakati nilipotoka hapa hivi, mi nikaingia kwa Facebook, nikawa napita pita kwa zile section zako pale, nikapata pale mrembo ameandika anahitaji mtu, nikamuuliza uko serious? Akaniambia niko serious. Okay, nikamwambia basi wacha tu meet. Tukaanza pale communication. Communication tuka meet, ndo tukafika hapa. Yeah.
Ehe, kumbe comment section pia inafanya jambo. Jamaa wangu aliniambia bana, nimepata mrembo na yani mlikutana mlijuana tu hivi na mmeenda photoshoot. Juu mlinitumia picha, hiyo picha si ya simu, hiyo ni ya kamera.
Hiyo ni photoshoot hiyo siku tu. Wakati tulipatana, akaniambia ni meet, nikammeet, tukaenda tukapigwa picha na akapost. Yeah.
Yaani siku hizi ni teketeke, ndio hata kama mtu ako mahali anafikiria maybe akuje apate kama mambo iko sawa.
Mambo iko sawa. Yeah.
Haya, ilikuwa lini maybe?
Sasa tuko almost kama one week.
One week hivi. Ehe, kivyako mrembo ako aje so far?
Okay, mi mwenzangu Beatrice nimempenda, nimemchagua kwa wanawake wote. Hiyo ndio nimechagua. Yeah.
Ehe, ako sawa.
Ako sawa.
Ehe, Beatrice, songa hapa, songa hapa bro, umeenda mbali sana. Hapo tuko sawa, si ndio? Kivyako Anderson ako aje so far?
Anderson ako sawa, ni mtu nampenda sana. Juu ni God fearing, mtu caring. Hiyo one week nimeshajua.
So tuseme unashukuru sana ulienda ukaandika comment section hapo interested.
Yeah. Nikapata mwenzangu.
Guys, maze kama uko hapo nje pia pale comment section huwa tuna posting video, unaweza enda hapo chini ucomment tu maybe yako, bahati yako uweze jua iko wapi. Unaweza kuja kwa show upate mtu ama si unaona sasa kama Anderson tulikuwa na video yake before hata tu post akatupigia akatuambia amepata mrembo na yenyewe wanafaana ama ni aje?
Ni hivyo. Maombi enda bure.
Mrembo asha move in ama bado mnapanga mkakati?
Okay, bado tunapanga mikakati juu saa hizi tuko pamoja. Tunajaribu kupanga venye tutaenda kwa wazazi sasa. Hata kwa kanisa tushaenda tukaona pasta wangu, tushazungumza na pasta 1 2 3, so tunapanga venye tutaenda kuona wazazi.
So unasema ushaenda mpaka kwa pastor?
Tushafika. Yeah.
Yaani siku hizi umeamua hii hakuna mambo na ku delay, ni mbio mbio.
Sikutaka kudelay sababu niko serious na nataka kukaa kwa ndoa, niko ready kukaa kwa ndoa because kukaa bila mke kuna challenges. Na hiyo challenges ndo nataka kuavoid. Yeah.
Kukaa bila mke kuna kuanga na challenges naye ni ukweli bana, kama umeamua kitu, mimi nasemanga hivi, ukiamua kufanya kitu anza teketeke. Juu unaweza panga mipango useme nitaoa, unasemanga tu nita, lakini hiyo time nayo kitu unaanzanga ndio sasa unaenda progress, ndio?
Ndio.
So far mko pamoja.
So far tuko pamoja. Yeah.
Beatrice, ulikuwa unakaa wapi?
Githurai.
Ulikuwa unakaa Githu. Ushaenda kwa Anderson?
Yeah, nilienda jana tu time tulienda church, nikapitia kwake.
Ehe, hii ndoa yenyu tunataka tuiombe idumu bwana. Ndoa yote inaenda hii yenye mnaenda mpaka kwa church, hii nayo iko serious vizuri, na hivyo ndo tunatakanga. Heri uweke Mungu mbele na mambo yote itakuwa sawa, itakuwa sawa, si ndio?
Ndio.
Ehe, mlifanya vizuri bwana, sio tu ile mnaenda photoshoot mnaamua tu kukaa. At least kama mmeenda hivyo kwa pastor, hiyo ni mwelekeo mzuri na ni muonekano mzuri. Sasa next ni wazazi. Pole pole tu hivyo bwana, mleta hata kajunia bwana, siku moja mseme tulipatana huku bwana, tumeleta hata kajunia pia muone bwana, si ndio?
Ndio.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje unaona venye kunaendelea. Sasa bila wewe songa hapa bana. Nisisimame katikati. Guys maze, kama uko hapo nje uko single maybe unataka kuwa kwa show yetu ama uliona mtu kwa show na unataka kuconnectiwa, inbox hapo WhatsApp 0795968188 na message maze, nimeona mtu kwa show ama niko single nataka mtu ni connect. Na pia unaweza tupata on another WhatsApp yetu, namba ingine ya WhatsApp ni 07 58 734 729. Hizo namba mbili ukitutafuta utatupata. Text hapo tuone venye kunaenda, tukupin location tuone venye kunaenda. Sasa bro, Tukimalia sasa, sisi tunashukuru bana, tunatakanga wanaume kama nyinyi. Ukipata mtu huko nje na umepata through our show, ni vizuri pia ukuje uweke public venye ndugu yangu ameamua, na hiyo ni muonekano mzuri. Ndio in case kama mtu ako pale nje akiona Beatrice akipita anajua huyu ni bibi wenyewe, akiona Anderson anajua Anderson ako na mtu, ama ni aje?
Ni hivyo.
Ehe, hivyo ni vizuri bwana kuweka kufichwa, ama ni aje?
Ni hivyo.
Si hata wewe hutaki kufichwa kama bangi.
Staki.
Heri kila mtu akae akijua kila mtu ako taken, si ndio?
Yeah.
Sasa bro, tukimalizia nataka uambie kwa kamera sasa. Najua ushamwambia maneno yote, si ndio?
Nashamwambia.
Nataka tu sasa kwa kamera watu wakisikia, uambie Beatrice maneno yako ya mwisho tukimalizia kama mke wako sasa.
Beatrice, mimi nakupenda, nimekuchagua kwa wanawake wote. Sija kupenda kwa mwili, nimekupenda kwa tabia. Sawa. Yeah.
Beatrice, unapendwa?
Napendwa.
Unapendwa, si ndio? Sasa Beatrice, pia wewe tukimalizia, nataka uambie Anderson maneno yake ya mwisho tukimalizia.
Anderson, mi nakupenda sana na moyo wangu wote. Ni Mungu tu. Ni hivyo tu ndio naweza kumwambia.
Ni Mungu tu ameleta. Guys maze, mnaona venye kunaenda bana. I'm happy by the way for you guys, na hiyo ndio mwonekano mzuri, na hiyo ndio shukurani yetu kwa show. Hiyo ndio sasa jukumu letu, tunafurahianga hivyo, si ndio? Sasa tukimalizia, hii ndio inakuanga ya mwisho. Mtu anakula hug, tunajua mambo imekuwa sawa, tunafunga show, si ndio? Ama ni aje? Uko ready?
Sawa.
Uko ready, Beatrice?
Yeah, niko ready.
Ndio hiyo sasa. Makofi, makofi hapo nje. Makofi, ni kumoto, ni kumoto, subscribe. Guys, ni kumoto guys, eh. Sasa bro, sisi tunashukuru sana kwa kukuja kwa show na pia tunamuombea. Ndoa inakuanga na maneno mingi, si ndio? Kitu kidogo tu mnakaa chini mnaelewa, mnaongea kama watu wakubwa. Wewe ni mtu mzima bwana, wewe pia ni mtu mzima. Wewe sio wale tunakuanga wengine, unapata mtu 20 years hapa kidogo kidogo wamekosana tu kwa kitu kidogo washaachana. Hiyo hatutaki, si ndio? Ile mnaongea na maisha inaenda mbele.
Ni hivyo bro.
Ehe, ama ni aje?
Ni hivyo.
Ehe, uko na jambo lolote la mwisho maybe?
Okay, jambo lolote la mwisho unaweza sema. Sentava, asante sana kwa hii show. Asante sana kufanya wenye tuko single tumepata wenzetu. Na naomba Mungu sana wanaopata wenzetu huku nje wapendane, wakuwa watu wa maombi, wakuwa watu wa mcha Mungu, hizi ndoa isiharibike, wakuja waseme Sentava ni mbaya ama anatuganganisha kwa ndoa. Naomba tu wenye wamekutana kwa hii show yako, wakati wanakosana na mke, wakae chini wa solve maneno yao. Mtu wa pili ni mama, mtu wa tatu ni mtu wa kanisa. Ikishindikana wanaweza kuita Sentava, kama wewe ni muunganishi, unaweza fika pale kwa nyumba uweze kuzungumza 1 2 3. Hayo tu ndio naweza sema.
Na yenyewe naye ni ukweli, si ndio? Sasa bana, maisha ya sasa ni kujipanga mapema, na ukipata mtu na mtu amekupenda na umempenda, maisha yaendelee mbele bana. Hizi vitu zingine ndogo ndogo weka kando, jenga familia, ama ni aje?
Ni hivyo.